Hivi wewe unacheza na vitu vya Limo? Wewe kwa nini unazalisha vitu vya Limo?
Hii mbona inawasha upande wa pili?
Hii imeshaungua.
Limo ni mtu muhimu katika hii ofisi.
Unauma? Nini sasa unajisikia vibaya?
Limo
Hebu nieleze vizuri, maanake naona kama una mafumbo mafumbo. Nyumba imefanya nini?
Kila siku mimi na matukio makubwa sana. Kila siku nashuhudia ugomvi, mara wewe na baba, mara kaka yako, mamake, mara wifi, mara Abduli.
Hii siku ni matumbo sana.
Nashindwa kuishi kwa amani.
Hivi subiri. Hiyo ndo kazi ile kuleta humu ndani. Kazi gani ile kuleta humu ndani?
Tavyo.
Kazi ile kuleta humu ndani kuosha vyombo, kufua, kupika, kudeki na mambo mengine.
Atakuwa na hoteli naye pia.
Haya masuala ya sisi kugombana wewe yanakuhusu nini? Hii ni familia yangu mimi. Wewe kuhusu kitu chochote. Umenielewa? Haya, toka.
Sababu nje kote imepiga doria zangu mpaka engo zile.
Kamwita Abduli huko. Mwambie aje haraka sana.
Alafu kasema sasa sio mtu wako tu wa vichochoro kama mimi.
Mpe pole.
mbaya sana.
Mimi kwenye wapi?
Mbona umeishia?
Yesu.
Eti wanakupa pole.
Nia kweli kweli yani.
Nani? Okta, shughuli ilikuwa nzuri.
Yaani unachokiongea binti ni point, lakini sasa kwenye mazingira ya nyumba hivyo sio kwamba hata ni mtoto wa humu ndani. Wewe una ugumu wake ni humu.
We ni mtoto wa kuokotwa binti.
Nahisi ni wanajifungua.
Kwenye vikundi unaambia we ni mtoto wa kuokotwa. Lakini cha kushangaza umekuwa mgulugulu.
Msima unasimama.
Unapelekwa shule usomi.
Baba atakuwa.
Baba anakuambia sasa leo baba ndo anakuchana, wewe ni mtoto wa kuokotwa. Unaanza kulia, baba, kwa nini hukunieleza mapema?
Baba! Mzee Suleiman! Baba tunakuheshimu sana baba yetu.
Baba, kwa nini hukunieleza mapema?
Mzee Suleiman!
Kumbe mimi ni mtoto wa kuokotwa.
Ah, hatari. Yakiana yananyonywa yote.
Ah, mpungi.
Yananyonywa yote nakwambia.
Lips za papo.
Eh. Hatari sana.
Mzee Suleiman!
Suleiman, tunakuheshimu sana. Unakunya kama
Mwanangu.
Anakunya.
Nilikula ugali wa dona jana.
Samaki, sio mchezo ni leo wazuri.
Tafuna vizuri. Tafuna vizuri.
Okay, stand by.
samaki.
Tugonge 35 au hivi.
Oh, baba huyo.